Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na
Karima Story.
Karima Story pamoja na Dark Stallion,
Mume wa Zari the Boss Lady.
Mandevu.
Zari anakwambia mume wangu, hata kampinga kwamba sio mume bana. Wewe toka lini umefunga ndoa na mwanaume? Na kwamba utamhitaji
Sasa hivi jina la mume linaitwa itwa tu.
ovyo ovyo tu yani siku hizi yani mpenzi yani ukiwa tu na mahusiano na mwanamke leo, kesho anaanza kuita mume wangu si ni nini. Vitu vingine ambavyo havifai kabisa. Mume wangu unajua ni cheo kikubwa sana. Ni title kubwa sana. Lakini mtu mahusiano siku mbili mume wangu.
Okay.
Kitu ambacho sio.
E bwana, sasa tumetoka kukuletea story kwamba jana bwana Zari Boss Lady aliweza kuposti katika akaunti yake Instagram
Yep.
picha ambayo inaonyesha walikuwa wanaongea video call yeye pamoja na mpenzi wake ambaye yeye anasema ni mume wake Dark Stallion.
Yeye na mpenzi wake. Dark Stallion.
Uwezi ukajua labda Dark Stallion alishaenda hadi kwa Uganda akatoa mahali, ndio maana ila ndoa tu ndo bado wanataka ndoa iwe ijiwe kubwa.
Yeah, inawezekana. Bado changamoto. Kweli.
Labda changamoto ya corona na nini South Africa kidogo inazuia, lakini kama kwenda kwao Dark Stallion alishagaenda, uwezi ukajua.
Inazuia. Okay. Kitambo sana. Yote inawezekana kabisa.
Sasa hapa Karima Story bwana naye amekuja kupost hiyo picha alafu anakuja na kusema kwamba ila huyu King Bae ana shida kweli kweli. Yaani mwanamke yuko Tanzania kwa ex wake bado ana imani na yeye, au yupo na Zari the Boss Lady kwa ajili ya pesa tu? Alafu akacheka.
Kwamba ana kazi kwa sababu mwanaume anakuja Tanzania lakini bado unavumilia. Utafanyeje sasa? Anampenda. Afu kuna mtu anasema kwamba huyu ni mtu mzima, kashamaliza, yani maanake kashafanya mambo yote. Kwa hiyo akampata mwanamke ambaye mwanamke pia akamwamini kwamba anaweza akacheat kiasi hicho, akamsaliti. Kwa hiyo anamwacha aende. Ule wivu, unajua wivu sometimes wanasema gani utoto. Unaweza kuonyesha wivu kwa mpenzi wako ambaye mbona kuna mambo ya kitoto wewe eh? Kwa mwanamke asiende kuemea, unamfuatafuata nyuma, unakuwa na akili za kitoto wewe. Kwa hiyo ukishafikia utu uzima fulani itakuwa vitu vingine viache. Umwamini mwanamke kwamba fanya unachokitaka, kuwa free. Na wewe mwanamke ujiheshimu, kwa sababu kama mimi nakupenda na kuheshimu basi najiheshimu pia hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio Dark Stallion anachokifanya kwamba mimi nampenda Zari the Boss Lady naye pia ananipenda. Kwa hiyo inabidi nimheshimu na nimwamini kwa asilimia 100.
Sawa.
Na inachotakiwa ndio hivyo, katika unapokuwa kwenye mahusiano hakikisha yule uliye naye unamwamini.
Sawa.
Usiwe na hofu. Unajua ukiwa na hofu naye yani atapigiwa simu utataka kujua nani akapiga simu, utakuwa unahisi kwa wasiwasi, utaugua bure.
Sawa.
Ipo siku atapigiwa hata na ndugu yake, upo kazini, unakuja kumpigia simu, ukuta simu inatumika hata masaa mawili, hata nusu saa, moyo unaanza kuuma, sema da, nataka niongee na mwanaume wake huyo, unaona vitu kama hivyo.
Sawa. Kweli.
Kumbe sio.
Sasa huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo huyu jamaa Uncle Shamte, kwamba kwa hiyo huyu jamaa Uncle Shamte aliye ni uncle, okay, anamaanisha ni Uncle Shamte aliyechangamka.
Kama huyo jamaa analelewa kwamba jamani,
Jamani. Mwingine akasema eti ni ukoo mmoja na Uncle Shamte.
wanapenda mtelezo. Uncle Shamte anakwambia kuna watu wanakuwa wananiuliza kwamba mimi nafanya kazi gani. Mama Dangote anamwambia hivi, sina kazi, natembea tembea mikoani huko, za Diamond wapi huko, kama una kazi nipe nifanye, nipo tayari kufanya kazi yoyote.
Mimi sina kazi, natembea tembea tu kwenda kuangalia nyumba za Diamond. Huyu hapa anasema kwamba ila wewe ka umenishinda tabia na kugawa bure, you make my day walai. Huyu mwingine anasema kwamba kakali kufuga ndevu tu.
Kakalia sijui
Okay, kwamba kakalia kufuga ndevu tu, ana lolote mweusi.
ana pesa zake, ana miradi yake. Mimi naamini kabisa, yaani Zari kweli apate mtu ambaye uchumi wake sio mzuri kweli, huenda, lakini mapenzi yanawezekana, lakini kwa asilimia ndogo sana. Yaani ile probability ya Zari kukua na mwanaume ambaye pesa uchumi wake ni mdogo ni ndogo sana kuliko probability ya Zari kuwa na mwanaume ambaye ana uchumi mkubwa. Kwa hiyo mimi naamini huyu mshikaji atakuwa yuko vizuri kiuchumi, kipesa yuko vizuri. Yaani hata kama sio vizuri kivile, lakini Zari anaweza kawa hamfikii kwa pesa huyu mwamba.
Kweli?
Mimi naamini hivyo kabisa. Useme tu ni wale watu ambao ni wasiri, watu ambao hawataki kuonyesha ile show off, unajua ni mtu mzima, alafu anaonyesha kwamba ya
Bata zote kweli anazokula Zari ndo awe anagharamikia.
si ndo hapo sasa kwamba Zari ndo anatoa pesa mfukoni. Lakini inawezekana kwa sababu watu wanapenda. Mtu anampenda mwanaume kiasi kwamba wasema mimi bila huyu mimi siwezi nikaishi, maisha yangu hayaendi bila huyu, inabidi uibe pesa kama Lisa alivyomfanyia Rapture. Ana mwamba wake ambaye alikuwa anampenda, Mwisho wa siku anampigia Rapture, anamwambia bana, nina pepa Jumatatu na sifanye pepa bila kuwa na hiyo 500,000, unasemaje sasa? Ya kidume nikajitoa. Vitu kama hivyo. Sasa Zari huenda ndo kampenda mwamba, kwa hiyo inabidi agaramike, kwa sababu kama Lisa alivyokuwa anamgaramikia yule mshikaji, anaomba pesa kwa watu, kwa mtu mwingine, afu aenda kumhudumia mshikaji. Ile
Kwa Diamond anaweza akawa anamhudumia mwamba kisirisiri.
ya Zari analia, naomba pesa, mtoto yuko hivi. Mwana anasema okay, natuma mpaka na ya kutolea. Akatuma mwana pia hata milioni, afu mshikaji laki saba anapo ila hapa fungu limetoka. Kwa Diamond si kupata uhakika, atabidi apigie rafiki zake na Zari the Boss Lady. Unakumbuka juzi nilipotuma lile bando lilienda kwa Dark Stallion, nguvu zikaniisha, Mondi akagalagala, nikanyunyuliwa na Salamu SK. Ipo siku tutajua mengi ya dunia, duniani tuko hapa hapa.
Ya masaa kwamba leo mmekubali kuwa ana pesa. We si waga mnasema kwamba ana fake life au? Zari the Boss Lady.
Nani Zari the Boss Lady? Okay, nani Mangi, nani Kalima Story? Kusema kwamba hivi au umempendea pesa au kuna okay, kwa maana yake leo umeamini kama ana pesa.
Au yuko pale kwa ajili ya kutaka pesa
Si pesa, wanaamini kwamba ana pesa ila ni za marehemu.
za kubadilisha mboga.
Za zile pesa zipo ambazo zilikuwa ni za marehemu, kwa maana yake ni za watoto.
Ah, sawa za marehemu wewe.
Kwa pesa zipo lakini sio za Zari, ni za watoto. Kwa hiyo lazima wakujue hilo kitu kwamba Zari ana pesa.
Mwingine sasa kwamba wewe naye kwamba wewe una yako tu, kwamba wewe yako yanakushinda. Kazi kupoteza muda wako kwa mwingine. Huyu hapa mwingine anasema kwamba chezea Dangote wewe, yule bibie hawezi kumove on hata kidogo. Kwa Mondi alikutana na vitu adimu bwana.
Zari the Boss Lady kama hawezi kumove. Maana amekaa miaka miwili hawapo wote kabisa, alikuwa amesha move, maana yake labda kama kaamua kurudi, lakini kumove on alikuwa ameshatembea almost miaka miwili na nusu. Alikuwa hayupo na
Ya sasa kwamba sio bure huyo jamaa analipwa kuwa na Zari. Analipwa.
mashosho nini ili jamani, inawezekana kweli kwamba alipo pesa kuwa na Zari? Nafikiri mimi naamini Zari ni mpenzi wake, yule mwanaume ni mpenzi wake kabisa na hakuna cha kulipwa. Kaamua tu kwa sababu Zari bado sio, hajafikia ule umri wa kusema kwamba akae bila mwanaume bado.
Yeah.
Muda wote yuze toka ameachana na Diamond, tukaanza kuona mara mambo ya King Bae. King Bae yule pale hakuwa hata official kivile, tukaja kuona wameshaachana tena, anakuja kupata huyu hapa mshikaji mwingine. Kwa hiyo ni mpenzi wake, naamini hivyo.
Huyu hapa anasema kwamba mwanamke mwenye pesa huwa haachi, anasikilizwa tu, kwamba huwa haachi, anasikilizwa tu, maana yake ni
Huwa haachwi nahisi.
alafu anasikilizwa tu.
Anasikilizwa. Yaani anasikilizwa kile anachokitaka yeye.
Okay. Bwana, weka komenti yako hapo chini, nasi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.